Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo na nchini Angola na Afrika nzima kwa ujumla ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za nchi ya Tanzania, lakini kwa pale Angola ni saa 11 jioni, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Bravos do Maquis ambao ndio wenyeji katika mchezo huu, ambapo kuelekea katika mchezo huu klabu ya soka ya Simba Sports Club wanahitaji kupata sare ama kupata ushindi ili kuweza kuqualify kwenda robo finali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo minne. Simba Sports Club wameshinda michezo mitatu wakipoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao matano na kuruhusu mabao matatu wakiwa na alama 9 katika nafasi ya pili ya msimamo wa kundi A. Lakini Simba wanakwenda kukutana na Bravos do Maquis ambao nao pia bado wana matumaini ya kuqualify, kwa sababu ukiangalia Bravos wao wamecheza michezo minne, katika michezo minne wameshinda michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Bravos wamefunga mabao 6 nao kuruhusu mabao 9 wakiwa na alama 6 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa kundi A. Kwa hiyo tunaona mnyama Simba anakwenda kupambana na Bravos ambao nao pia bado wana matumaini ya kuweza kuqualify kwenda robo finali. Ili mnyama Simba aweze kuqualify kwenda robo finali anahitaji kupata sare tu ili aweze kufuzu, kisha mambo mengine yatafuata. Na historia inaonyesha Simba na Bravos wamekutana mara moja, mchezo ambao ulichezwa mwaka ulioisha 2024 ambapo mnyama Simba alishinda kwa bao 1-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na Bravos wanaonekana kuwa moto zaidi wakiwa nyumbani kwao, yani nchini Angola. Wamekuwa waking'ata kweli kweli, kwa sababu ukiangalia mechi zao mbili ambazo wamepata ushindi ni mechi zote ambazo wamecheza wakiwa katika ardhi ya nchini Angola. Lakini mara ya mwisho mnyama Simba kwenda katika taifa la Angola waliweza kushinda mabao 2-0 dhidi ya Premier League Agosto. Kwa hiyo hii ni mara nyingine tena Simba wanakwenda nchini Angola kwa ajili ya kwenda kuqualify ama kufuzu kwenda robo finali michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Eh bwana, kama ni Mtanzania mshabiki wa Simba Sports Club, unaamini kikosi cha wekundu wa Msimbazi hii leo kitakwenda kuibuka na ushindi? Like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya Bravos do Maquis. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club hii leo na kikosi cha timu ya soka ya Bravos do Maquis, kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba Sports Club wanatarajia kuwakosa nyota 7, ambapo nyota kwa upande mwingine watakwenda kukosekana kwa sababu wameweza kuachwa katika ardhi ya Tanzania. Nyota wa kwanza ambaye Simba watakwenda kumkosa ni golikipa Ayubu Lakred. Nyota wa pili ni golikipa Aishi Manula. Nyota wa tatu ni Valentine Noma, ambapo Noma naye pia ameweza kuachwa katika ardhi ya Tanzania. Lakini nyota wa nne ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni David Kameta Duchu, huku nyota wa tano ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni Saleh Karabaka. Nyota wa sita ambaye Simba wanatarajia kumkosa ileo ni Joshua Mutale SGR Budo, na nyota wa mwisho wa saba ambaye Simba wanatarajia kumkosa kuelekea katika mchezo wa leo dhidi ya Bravos do Maquis ni Steve Dese Mukwala. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wanatarajia kuwakosa hii leo kuelekea katika mchezo wao pale nchini Angola dhidi ya Bravos do Maquis. Ni pigo kubwa kwa sababu ukimwangalia Valentine Noma ni mchezaji ambaye amekuwa akisaidia Simba mara kwa mara. Ukimwangalia Joshua Mutale na pia kwa nyakati tofauti amekuwa na mchango mkubwa ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi, bila kumsahau Steve Dese Mukwala naye pia kwa nyakati tofauti amekuwa na mchango mkubwa katika kikosi chekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunaona hiyo ndio orodha ya nyota ambao Simba wanakwenda kuwakosa hii leo kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Bravos do Maquis.